Mandala Simba inakuwaje mzee wangu?
Anaambie mdogo wangu Mu wa Choice Sport kama kawaida.
Mambo yanaenda. Bwana, ni furaha kubwa bila shaka utakuwa nao baada ya kutinga fainali, lakini licha ya kutinga fainali ndugu zako ama watani wako wanakuambia kwamba hakuna cha kuwatisha wala cha kuwashangaza hapo.
Jeruti anapiga kwanza. Tajiri. Jeruti. Tajiri. Nafanya interview hapa na Choice. Sasa Jeruti mchezaji ambaye sisi tulomtaka, hapa sisi tunaomtaka wana Simba. Yeah. Tunamtaka tuletee Mayele. Mayele sisi ndo tunamtaka Mayele. Mimi najua tajiri ushindwi, kama umetia bilioni 38 hawezi kushinda kutuletea Mayele. Si shida yetu Mayele bwana Jeruti. Unipe uhakika tajiri wangu. Akitoa Mayele kuna watu atazimia hapa. Hebu anza kidogo Jeruti. Pembeni una Mpanzu. Huku una Kibu. Jincha sewe pembeni namba 10. Juu Mayele pale. Unanihakikishia tajiri wangu? Tajiri ushindi kama umetia bilioni 38 kumleta Mayele bilioni hata 4 unampa. Hata milioni akitaka mshahara milioni 80 anachukua kwa mwezi. Tunataka Mayele. Nashukuru tajiri, ngoja fanye interview tuendelee kijana wangu.
Nani huyo?
Hiyo Jeruti babu, unaongea na tajiri sisi.
Jeruti kapiga simu.
Tajiri kanipigia simu, shida yetu si Mayele, hatuna shida na mtu mwingine.
Wewe mchakato wa Mayele hapo umekaje?
Tuna focus Mayele, tunataka mchezaji mmoja namba 9 mbele. Basi.
Mayele.
Basi, yani usajili wa dirisha kubwa mchezaji mmoja tu Mayele ndio tunamtaka sisi. Wana Simba.
Unaweza kumudu?
Kwani tusimudu? Timu tajiri, timu namba 4 Afrika. Mayele timu anaochezea ina viwango vya chini kuliko Simba. Mayele anachezea timu gani? Piramidi.
Piramidi hiyo.
Ipo nafasi ya ngapi Afrika? Utafanisha na Simba ambayo nafasi ya 4 kwa viwango vya ubora vya linki za CAF Afrika. Simba na Piramidi ni vitu viwili tofauti. Sisi tuko juu. Kwa hiyo Mayele atakataba kwenye thamani ya pesa. Kama tunatajiri kati ya bilioni 38 kwenye jezi, niongea naye sasa hivi hapa, ashindi kutuletea sisi Mayele.
Kwa uhakika Mayele anza kati akatoa Msimbazi.
Mayele shehe, anakuja Mayele, niamini mimi maneno yangu. Mayele anatoa dirisha kubwa. Wanataka watu wafe.
Hizo za ndani hizo
Nakwambiaje, huu msimu wana Simba tuna kazi nyingi. Yaani huu msimu tuna kazi nyingi, tuna kazi ya kulinda kombe la shirikisho, tuna kazi ya kulinda kombe la ligi kuu, tuna kazi ya kulinda kombe la FA. Wana Simba, dunia nzima ni timu mbili tu ambazo mpaka sasa hivi michuano yake yote haijawahi kutolewa, mpaka sasa hivi haijatolewa.
timu gani?
Simba Sports Club kutoka Afrika, nyingine Ulaya, kufuatilia utaijua timu gani ambaye haijatoka katika michuano mitatu. Afrika imebaki timu moja. Afrika timu moja, michuano yote anaoshiriki mpaka sasa hivi yupo Simba Sports Club peke yake, sio timu nyingine Afrika nzima. Simba imeingia makundi mpaka inaingia fainali, michezo yote kafungwa michezo miwili tu.
Miwili.
Hiyo historia, hiyo rekodi hakuna timu yoyote leo kufanya hapa Afrika. Michezo yote aliocheza kwenye makundi mpaka anaingia fainali kafungwa michezo miwili Simba Sports Club. Simba leo hii inakuja kutuonyesha taswira kubwa. Kuna watu wanasema eti kuna vijana nasikia ambao hawajasoma, elimu zao ziko chini, yake na Kizinga, Asike na Mchome, ambao tuna wasiwasi na vyeti vyao vya elimu, hata kuandika wengine hawajui, tuna wasiwasi nao. Eti wanasema
Wanasema
eti injinia atakuwa kutupongeza kwa sababu hatujampongeza.
ndio wanavyosema hivyo.
Nasikia mjadala kwamba injinia hawezi kutupongeza mpaka tuingie tuchukue ubingwa. Sisi hatutaki injinia atupongeze. Sisi hatutaki injinia atupongeze.
Mnataka nini?
Hiyo sheria itamlazimu injinia aje awavalishe wachezaji wa Simba medali.
Hiyo lazima la.
Narudia, wana Simba wenyewe sisi hatutaki injinia atupongeze, wala hatutaki.
Hamtaki kabisa.
Hatutaki injinia sisi atupongeze. Ila sheria na kanuni ya uongozi protocol, injinia lazima aje kuwavalisha wachezaji wa Simba medali. Sheria na protocol, yani hiyo ni lazima, sio hiari. Yani huu ndio mwaka wa kuwafanya Yanga watumwa zetu.
Huu ndo mwaka.
Yanga kuwafanya watumwa, yani Yanga sisi watumwa zetu, tunawatuma tunavyotaka sisi, sio hiari. Narudia, protocol za kiuongozi.
Sawa sawa.
Narudia, sisi hatutaki Injinia aje, sisi hatupongeze, hatutaki.
Rudia.
Ila protocol za kisheria, protocol za uongozi, lazima injinia aje awavalishe medali kina Jean Charles Ahoua. Lazima.
Hiyo hataki astaki.
Yaani inaitwa lazima, taka sitaki, lazima aje. Haiwezekani eti kafu wachome mafuta ya ndege apande rais wa mpira wakati mwenyekiti wa vilabu yupo hapa Tanzania. Ni lazima awepo kisheria na protocol. Unajua kuna kitu mnashindwa kukielewa.
Kipi kitu gani?
Hiki cheo cha injinia kama hujui ataka apewe Mangungu. Nakupea leo siri. Exclusive news.
Excuse me.
Hiki cheo alichopewa injinia mpaka kiokota katika kama embe la dolomo kwenye mchanga. Hiki cheo alitaka apewe Mangungu.
Hebu ashike vichwa bwana wana Yanga.
Kwa sababu Mangungu kakaa na watu wasomi. Kwa sababu Mangungu kakaa na watu wenye weledi na kazi. Wamemwambia Mangungu iko cheo kikichukua, ikitokea Yanga kienda kucheza fainali, itakulazimu kavalishe medali wachezaji wa Yanga. Utakuwa utumwa. Narudia, hiki cheo alichokuwa nacho injinia alitaka apewe Mangungu. Mangungu tumemweka chini, tumemshauri kwa sababu sisi tuna elimu, tuna diploma, tuna PhD vichwani. Tukamwambia Mangungu, ukichukua hiki cheo, ikitokea Yanga kienda kucheza fainali ya kafu, itakulazimu ukavalishe medali wachezaji wa Yanga. Hiki cheo achana nacho, cheo sio.
Uliona mapema hiyo.
Tuliona kwa jicho la mbali, ila kwa kuwa wana Yanga wengi, uongozi wao wanaujua wenyewe, wameona kile cheo cha sifa amekichukua, anaanza kujipongeza. Leo hii cheo kinatokea Pwani. Leo cheo cha mwenyekiti wa vilabu kinatokea Pwani.
Kwani kivipi?
Lazima, narudia, yaani injinia ni lazima aje wavalishe medali wachezaji wa Simba, taka sitake, kiprotoko, kwa sababu yeye ndio rais wa vilabu.
Wanasema kitumwa hiyo.
Yaani ni lazima tunawatuma. Yaani atake asitake, lazima aje avalishe medali wachezaji. Wewe unabisha, wabishe waone. Unabishana protocol. Kama hataki ajiuzuru kile cheo. Yaani ili salama salama yake. Salama salama yake iko kitu wa mtego aepuke. Atangaze kujiuzuru cheo. Atangaze kujiuzuru cheo.
Ili
Kama ajiuzuru lazima, narudia, sisi hatutaki wana Simba atupongeze, wala hatuna shida na pongezi zake.
rudia.
Wala hatuna shida na pongezi zake.
Yes.
Ila sheria itamlazimu aje avalishe wachezaji medali. Finish.
Ishe.
Hiyo kitaalamu hiyo baba.
Zaidi hiyo.
Taka usitake inaitwa unstoppable. Niambie mdogo wangu Bwana Mu, hiyo ilikuwa ni introduction.
Introduction.
Ya, niambie mdogo wangu, uliza maswali.
Tulikuwa tujaanza kumbe.
Uliza maswali mdogo wangu, mna mambo mengi ya kuongea.
Ila kusema kwamba nyewe mwatishi wala mwababaishi wala hakuna cha kuwashangaza kufika fainali. Hilo unaliongelea vipi?
Kauli zao za kwanza walisema ili mtunyamazishe sisi midomo mfike fainali kama sisi. Kipindi wanaongea hivyo, sijui alilewa, sijui alikunywa, ili mtutishe sisi mcheze fainali, wakiamini kwamba Simba haiwezi kwenda kucheza nini fainali. Wakawa wanatusumbua mitandaoni na picha picha zao za medali zile. Picha zina vumbi, picha zina ukungu, picha zina mabuibui kiasi wanaziposti. Mapicha na mabuibui, mapicha na ukungu wanaziposti kila. Jamani, tumechoka kuona mapicha yenu mitandaoni. Mapicha yenu yana ukungu na mabuibui. Mapicha na mabuibui, maukungu, kila siku mnaposti kitu kimoja tu.
Nataka picha mpya.
Tunataka picha mpya shehe. Tunataka picha mpya. Kwanza ngoja nikwambie kitu usichokijua. Sisi wana Simba kwanza hata tukumbuki kama Yanga ishaye kucheza fainali. Na wala hatutaki mtukumbushe. Na msitumie nguvu kubwa ili mtukumbushe. Hatutaki. Hatutaki. Mu nisikilize mimi. Achana watu wa Yanga hana sera.
Sikiliza.
Sasa wewe Kizinga unamuita ataongea nini hapa sasa hivi?
Simuiti.
Mapinduzi. Haongea mambo. Kizinga mwenyewe hajui kama leo Yanga inacheza. Yanga inacheza, mashabiki hawajui kama Yanga inacheza. Yaani hamna mvuto. Leo hii Ally Kamwe anabishana na nini? Ally Kamwe anabishana na Shimuibu wetu anabishana. Kombe la Mapinduzi eti anamcheka mwenzake. Umetolewa, yaani mtu kama unamcheka eti Azam, umetolewa, umetolewa. Itafika kipindi kauli zote zitarudi. Haji Manara alitabiri, nisikilize. Simba inaenda kutimiza ndoto za Haji Manara.
Simba inaenda.
Simba inaenda kutimiza ndoto za Haji Manara. Haji Manara alikuwa na waziri mkuu, alimthibitishia waziri mkuu Simba inaenda kuleta ubingwa wa shirikisho ndani ya miaka 4. Haji Manara, ndoto zako zinatimia. Simba inaenda kumtoa matongotongo Privadinho. Privadinho alitabiri. Nikuonyesha Ally Kamwe. Alikipindi anatabiri Simba anakuwa bingwa. Nikuonyeshe picha yake.
Kumbe ipo kabisa.
Nikuonyeshe Ally Kamwe. Sisi tunaongea kwa evidence mdogo wangu. Kwangu tafutie picha Ally Kamwe hapo. Kwangu tafutie Ally Kamwe picha yake hapo. Nilidownload leo, si kama hivi. Ipo picha yake.
Alisema mwenyewe.
Kasema Ally Kamwe, kaongea kwa mdomo wake.
Kwamba
Ile picha nimefuta. Ally Kamwe kaongea kwa mdomo wake. Si timu yenye uwezo kuleta ubingwa wa shirikisho au wakafu hapa Tanzania ni Simba. Vitabu vya dini vyenyewe vimetabiri timu pekee kutoka Afrika Mashariki italeta ubingwa wa kafu ni Simba Sports Club. Vitabu vya dini.
ndio
Soma Ufunuo.
tasoma.
Nyinyi mmekaa tu. Soma kwenye vitabu vya dini utaona vitabu vyote vimetabiri vyote. Soma vitabu vimetabiri. Wewe uje ushindane na Simba. Timu ambayo mpaka sasa hivi yani Simba ni timu tunaita velocity football. Choice.
Nimekuelewa.
Kuna muda lazima tukubali ubora wa Simba. Kuna muda lazima tukubali uwepo wa Simba. Wachungaji walishatabiri. Yule mchungaji alikuja na fumbo, alisema kuna timu moja itatoka, kuna timu moja itafika mbali. Alifumba kwa sababu ataonekana mshabiki wa timu fulani, lakini kitabu kilitabiri timu italeta ubingwa ni Simba Sports mpaka mwaka ulitajwa.